Kama ilivyo Uganda, mkakati huu unaratibiwa na jumuiya ya watoa huduma katika sekta ya mafuta na gesi, kwa kifupi ATOGS, nchini Tanzania. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel amezungumza na mwasisi wa jumuiya hiyo Tanzania, Wakili Hadija Ngasongwa, wakati wa kuhitimisha mkutano huu wa wadau katika sekta ya nishati mjini Kampala mchana huu. Hadija ameanza kwa kufafanua kuhusu lengo kuu la jumuiya hiyo yenye wanachama zaidi ya 70 nchini Tanzania.
Hasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba hizi fursa kubwa za kiuwekezaji zinaweza kubaki nchini ili kuongeza mnyororo wa thamani ambao kwa sasa ulikuwa unalegalega sana kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo tunazipata. Kwa taasisi yetu hii ambayo tumeiunda inatupa nguvu ya kuweza kuwa na tumeweza kupata nafasi nzuri sana na Total na katika uhusiano wa karibu sana na jumuiya ya wanachama wafanyabiashara wa mafuta na gesi wa Uganda. Na actually sisi ndo tulipata hata ile mfumo wao ulitoka kwao. Wenzetu wao walianza muda mrefu tangu walivyogundua mafuta 2006 mpaka 2008. Kwa hiyo wakafungua, na hasa wao walikuwa wamejikita zaidi katika uzawa.
Ni mwasisi wa jumuiya ya watoa huduma katika sekta ya mafuta na gesi nchini Tanzania, Hadija Ngasongwa, alipozungumza na mwandishi wetu Lubega Emmanuel huko nchini Uganda. Ninakualika sasa msikilizaji katika sehemu hii ya kwanza ya ujumbe wako uliotutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Ninakuona Anthony John kutoka maeneo ya Mwamandi, Kahama, Tanzania. Unasema hongera muungano wa majeshi yanayoongozwa na Marekani kufanya mashambulizi hayo ya anga, lakini muhakikishe hamuwaui raia wa kawaida katika taifa hilo la Syria. Eric Masawe wa Rombo Mashati, Tanzania, anasema hali ya mapigano yanayoendelea huko Syria sio nzuri hata kidogo. Marekani kushirikiana na mataifa mbalimbali yanafaa kuunda mpango mkakati wa kufanya mazungumzo na kiongozi wa Syria. Dickson Waituwaitu wa Soko Kuu Bukoba, Tanzania, anasema hivi vita vya Syria ni utata mtupu. Kitendo cha Marekani kushirikiana na hao waasi huko Syria kitasababisha vita hivyo viwe vigumu zaidi kumalizika. Juventus Joas Ntalima wa Igoma, Mwanza, Tanzania, anasema enyi serikali ya Syria, fanyeni hima kufanya mazungumzo yatakayofanikisha kusitisha ama kumaliza mashambulizi hayo ya anga ambayo yanasababisha raia wasio na hatia kupoteza maisha yao. Bakari Juvenal.
Regularly sent information to servers in Shanghai. The U.S. representative in South Sudan has told the BBC that the American arms embargo in the country is intended to send a clear message to the government of President Salva Kiir that it should engage in peace talks. About 4 million people have been displaced by the country's civil war. The trial has resumed in Belgium of the only surviving suspect of the November 2015 Paris attacks. Salah Abdeslam's lawyer will present his defense in his absence on what's expected to be the last day of the trial.